Refresh.
Leo tutakuwa na Enock Bella kwenye front page na tumepata nafasi ya kupiga naye story, yeye akiwa yuko kule 254 Kenya na akiwa anaendelea na mitikasi yake ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Kwanza Enock Bella, wasalimie mashabiki zako, lakini cha pili natamani tuambie, upo Kenya kwa muda mrefu sana, ni mitikasi gani ambayo pengine labda unafanya? Aidha ni muziki ama kuna biashara zako nyingine ambazo unafanya, na kama pengine ni muziki, kwa nini umeamua kuhamishia makazi yako Kenya, kufanya shughuli zako za muziki Kenya?
Kwanza kabisa mambo vipi, watazamaji wote wa Refresh, lakini pia mashabiki zangu wote mnaonitazama sasa hivi kupitia Wasafi TV. Bana, mimi naitwa Enock Bella The Best, mwanamuziki kutoka Tanzania. Karibu bwana, tupige story mimi na wewe uweze kuyajua mengi kuhusiana na muziki wangu. Kwa sasa hivi nipo Kenya, inafika miezi mitatu minne mpaka sasa. Nafika miezi minne mpaka sasa toka nipo Kenya, na sababu kubwa hasa ndio nipelekea kuwa nchini Kenya ni project zangu tu za kimuziki. Awali tulikuwa tunasikia Kenya hivi, Kenya vile, kwa sababu tulikuwa bado hatujui kwamba hayo mataifa ambayo yanatuzunguka karibu yanakuwa na changamoto gani, yani tulikuwa tunasikia tu kwamba bana huku si kuna vita vya hivi, lakini baada ya kufika mimi mwenyewe nimejionea kwamba ni watu wakarimu na ni watu safi na ni watu ambao unaweza ukafanya mziki wako vizuri bila shida yoyote. Na kikubwa hasa ni support yangu ya kimuziki. Project za kimuziki ndio sababu kubwa kunifanya nifike nchini Kenya, na nilipofika hapa nimepokelewa vizuri. Uzuri nimepata producer hapa Kenya, lakini pia madirectors tofauti tofauti ambao pia nafanya nao kazi. Lakini vizuri kabisa ni kwamba wanasupport muziki. Na toka nifike Kenya, na imani hii ni awamu yangu kama ya tatu. Awamu yangu ya kwanza nilikuja kama team, nilikuja na team kama ya Moto, nilikuja Coke Studio, niliona mazingira ya Kenya, niliyapenda kweli kweli, niliyapenda. Nikaa natamani yani anytime niweze kufika Kenya nikiwa sasa mwenyewe niweze kusukuma muziki wangu. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari nilikuwa niko kwenye team. Kwa hiyo baadaye tulipokuja kutengana kama team, nikaa nimekuja mwenyewe, ilikuwa mara ya pili sasa. Baada ya kuja mwenyewe nimekaa kama miezi mitatu pia. Niliona namna gani watu wananisupport, wamenipokea vizuri, nilipata mpaka designer wa kunivalisha nguo, lakini pia nilipata studio na nilipata watu ambao wakusupport muziki wangu kunipeleka kwenye media tofauti tofauti. Niliona namna gani watu walikuwa na kiu na passion ya muziki wa Tanzania, pia kuona namna gani wanaweza kumsupport msanii wa Tanzania. Kwa hiyo nilipenda, umeona. So nilivyoondoka wakawa wengi wao walikuwa kama wameumia, ni kwamba kwa nini niliweza kuondoka kwa tayari nilikuwa nishaanza kutengeneza fan base yangu mwenyewe, kutengeneza watu wangu mwenyewe. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikarudi tena, kwa sababu wakati nipo Bongo nyumbani niliona namna gani watu wanasupport ndio muziki wangu, lakini hawanisupport sana zaidi ya kukosoa. Yaani mara nyingi walikuwa wananikosoa sana kwenye kile nilichokuwa nakifanya. Na wakati mwingine nilikuwa yani unafsi inakuwa mpaka unakuwa unajawa na machungu kwamba nipo nyumbani lakini mbona support yao muziki ndio wananisupport, lakini hawanisupport kama walivyokuwa wananisupport wakati niko ya Moto. Wanasupport ya hafu, yani ana hafu. Yani nikaona sasa hii kidogo ni challenge. Wakati nipo Kenya nilikuwa na support kwa kiwango kikubwa na kwa asilimia nyingi sana, nilikuwa napata njia nyingi tofauti tofauti, mialiko tofauti tofauti, lakini nimerudi nyumbani wai inakuwa sipati ile mialiko, sipati hizo njia kama nilivyokuwa nazipata wakati niko Kenya. So ikabidi niwacheki tena watu wangu wa Kenya, wakaniambia bwana wewe rudi tuweze kuweka mipangilio sawa sasa. Nikamwambia basi sasa nikirudi na maana nitakuwa tumenyosha kila kitu. Kwa hiyo nilivyorudi nikakutana na producer wangu mwingine kabisa ambaye yeye touch zake unaweza kusema touch, anaweza kusema ni mbongo kwa sababu ana touch za tofauti tofauti, ana touch za Kenya, ana touch za Bongo na ana touch za worldwide, kwa sababu anafanya muziki ambao kila mtu anauridhia na anaupenda kwenye mikono yake. Kwa hiyo nimepokelewa tena na nilipopokelewa na nikapewa makazi, nikakaribishwa na kila kitu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda vizuri na watu wamenipokea vizuri. Kwa nini nimeamini Kenya kwenye muziki wangu? Sio tu kwamba kwa nini nimeamini Kenya kupitia muziki wangu, ni kwa sababu ya ile support ambayo unayoipata. Unajua kikubwa, mfano umemchukua mtoto unamlea, lakini haumpatii matunzo yale ambayo anastahili, kwamba mtoto anahitajika kuvaa, anahitajika kula, anahitajika kuoga, anahitajika kubadilisha nguo, si ndio? Anahitajika kupumzika kwa wakati, na akiamka bado apate time pia kwenda kucheza na wenzie au apate time pia kucheza, umeona? So Lazima muone hamu mtu kama huyo kwamba lazima umkabidhi watoto wako kwa sababu anawalea katika misingi mizuri. Imagine kama unamchukua mtoto wako alafu unamkabidhi mtu ambaye yeye muda mwingi anakuwa na base na simu, hana habari tena na wewe. Yaani hana habari ya kumlea mtoto wako kuweza kuona namna gani anaweza kumhandle mwanao. Yaani kama mtoto akijichafua kimpango wake, akiwa analia kimpango wake, akiwa anahitaji kula kimpango wake. Kwa hiyo kidogo hiyo inakuwa inatia kidogo maumivu. Yaani hata huo ni raha kuweza kumkabidhi mtoto wako mtu kama huyo. Kwa hiyo hata mimi niliona pia kwamba ndio nipo Bongo nafanya muziki wangu, wapo ambao wananisupport mashabiki zangu kwa wale kindakindaki bado wanaendelea kusupport muziki wangu, lakini kuna baadhi ambao ni asilimia kubwa naweza nikasema wao hawaoni kuwa mimi ninachokifanya kuwa kina maslahi, na hawaoni kwamba ni muziki wangu ambao pia unaweza kuwa unatija pia katika jamii yetu. Kwa hiyo nikawa kidogo najisikia tofauti kidogo. So nilipofika Kenya, namshukuru Mwenyezi Mungu na watu jinsi walivyonipokea. Na imani hata mashabiki zangu walioko Tanzania pia wanasikia furaha kuona Enoki bwana kaanza kurelease mangoma, yani kaanza kurudi na vitu vyake vinarudi. Lakini kipindi chote nilikuwa niko Bongo nilikaa kama mwaka mmoja na nusu sija release kitu chochote. Sio kwamba labda nilikuwa siandiki, naandika, lakini sipati hiyo nafasi kusema labda ngoma nikaitoe hapa, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina maintain kulingana na pesa. Yaani kwamba hii nipeleke ngoma yangu hivi, lazima niwe na hiki, yaani lazima nifanye hiki. Na ni kama mnavyokumbuka niliweza kuandaa mashindano yangu, lakini pia nikawa na bendi yangu, lakini wapi support ilikuwa ni mbovu. Yaani support inakuwa sipati ile ambayo kama mimi nilikuwa naitarajia, kwa sababu watu wangu, kuna baadhi ya watu wangu wa karibu ambao wa Bongo hiyo hiyo, umeona, wa karibu ambao mimi nilikuwa nimeweka kama kabineti yangu kwamba hawa ndio sehemu wao kunitafutia mimi channel ili kuona nafanyaje, tunaingia wapi. Ndio hao wakawa wanatoka hata wanaenda kuniharibia kwenye baadhi ya maeneo ambao mimi sasa nilikuwa nategemea kwamba muziki wangu unaendelea kupush. Wao wakawa wanatoka wanaenda kuharibu kwenye vile visima ambavyo vilikuwa vinatoa mafuta kwa sababu ya kujipaka au kutumia kwenye magari. Wao ndio walikuwa wanaenda kuharibu kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo nikajikuta sasa narudi nyuma kuna kwa namna fulani. Nikaa narudi nyuma. Baadaye nikaambia, nikawachukua wale vijana nikakabidhi kwa watu wengine, nikamwambia nendeni mkafanye maisha yenu hivi na mimi sasa hivi ngoje kwanza niangalie namna moja au nyingine mimi kuweza kusurvive, kwa sababu sioni kama ninaweza pia nikaweza kutia nguvu kubwa kwenu, kwa sababu kuna mtu tayari ananiangusha, kuna watu wananiangusha kunididimiza mimi niweze kurudi chini. Kwa hiyo nikawa nimetoka zangu nimekuja Kenya na nimefika, namshukuru Mwenyezi Mungu, track yangu ya kwanza ambao ninaogopa ikaanza tena, nikaifanya nikairelease, sio unaelewa, nikairelease. Baada ya kuirelease watu wangu nikaona wanarudi, yani wanarudi yani kwa kiasi kikubwa. Sasa kama ningeendelea kubaki pale pale, na maana sasa ningeendelea kudidimia zaidi, lakini angalau sasa hivi nipo hapa, si mbaya, naona kidogo hata kuna utofauti mkubwa ambao tunaenda nao vizuri, mwenendo umekuwa ni mzuri sana.
I hope guys mmemsikia ndugu yetu Enock Bella, au sio bwana? Yeye anadai kwamba sababu ya kwenda kule nchini Kenya kufanya shughuli zake za muziki ni kwa sababu kuna namna anaona hapati love kutoka kwa mashabiki hapa Tanzania. Lakini Enock Bella, inatajwa kwamba kuna namna watu wanakuchukulia poa sana, kuanzia kwa mashabiki, wadau mbalimbali wa muziki na vitu vingine kama hivyo. Unaamini kwamba ni kweli watu wanakuchukulia poa ama kuna namna wewe mwenyewe tu my brother, pengine labda umeshindwa kupambania game, umeshindwa kupambana na vita ya muziki hapa Tanzania?
Ni kweli kinachozungumzwa ni kwamba watu kuchukulia muziki wangu poa ni jambo ambalo liko sahihi, yani liko sahihi sana. Yani watu wanachukulia sana muziki wangu poa, umeona. Na licha ya watu kuchukulia muziki wangu poa, ni namna gani pia watu hawachukulii muziki wangu kama sehemu ya biashara ambayo inanilisha mimi na kunivisha mimi na kunifanya niishi mimi pamoja na familia yangu na watu wanaonizunguka. Umeona? Na pia unakuta leo nitatoka nitamfuata mtu nitamwambia, naomba usimamie muziki wangu, project zangu ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Mfano, kuna mtu anakuja anasema sawa, ananiambia tu sawa, hiyo nitafanya. Umeona? Lakini baada mimi kuondoka na kumpa kisogo huyo mtu, atachukua simu, atampigia kati ya watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, atampigia, bwana Enoki amenifuata, ameniambia bwana nataka afanye kazi na mimi 1 2 3. Wewe unasemaje kwenye hii? Achana naye, sijui unanielewa sijui. Achana naye, Enoki atakupotezea muda, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. So hiyo inaumiza. Baadaye unamfuata mtu unamwambia, inakuwaje kakangu, mbona Hivi vipi imekuwaje kwaje? Anambia ah, amna sasa hivi niko busy na vitu vingi navifanya. Na wakati alikwambia yeye yuko interested kufanya jambo lako. Yaani anakwambia yuko tayari na huo tayari alikuwa nao mkubwa, lakini baadaye anakugeuka anakwambia ah, hamna, mimi bana sasa hivi na vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo ngoja nikishatulia nitakupigia au nitakwambia. Kwa hiyo hivyo vitu vimenirudisha sana nyuma na ni watu wangu wa karibu. Unajua siku zote tunaambiwa mchawi hatoki mbali, ni mtu wako karibu, na nimevishuhudia kwa mara kadhaa hivyo vitu vikinitokea na havikuwa vinanipendeza kikweli, kwa sababu uniathiri mimi, unaathiri familia yangu, unaathiri watoto wangu, unaathiri ni watu ambao mimi wamenizunguka ambao nao pia wanahitaji kwamba kesho na kesho kutwa Enoch labda aje kutusupport mahali. So wao unawadidimiza, kwa sababu mimi pia nitakuwa ni sehemu kama ya branch ya kutoa yale matawi branches za kuweza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kama unavyopambana kunirudisha mimi nyuma, ina maana sasa unaweza kuwarudisha na wale wengine nyuma, washindwe nao kuweza kupata nafasi kwenye dunia. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vimeniumiza sana nafsi yangu. Kwa hiyo watu kuchukulia poa muziki wangu ni sehemu mojawapo ambao umesababisha mimi kuweza kuja kufanya kazi Kenya. Lakini pia kingine ambacho mimi kimenikera zaidi, unajua muziki tunaofanya, lakini muziki una vita kubwa sana. Na vita ya muziki hujui hata uadui unatokea wapi. Hiki ndio kitu kibaya. Unajua afadhali kwamba unapigana nchi na nchi kwamba bwana wewe adui yako ni taifa fulani. Kesho bwana anakuja hapa na mafarasi, au anakuja kesho wanakuja na magari ya kivita, wanakuja hapa na sisi tujiandaeni na mikuki na nini twende tukapambane. Lakini vita ya muziki ilivyo bro, yani ni kwamba hujui kwamba chanzo ni nini. Yaani unashangaa tu mtu anaenda tu kukuharibia mahali pasipo na wewe kuelewa chochote, na huna ubaya naye, huna uadui naye, anaweza akaenda kwa waganga, akaenda kukufanyia hivi. Nakumbuka bwana, kuna jambo moja sitaki niseme ni nani, lakini nakumbuka niliwahi kumfuataga Marehemu Ruge na niliwahi kumfuata. Nakumbuka hiyo siku nilimfuata nikamwambia bosi, nahitaji msaada wako. Na nahitaji msaada wako ili muziki wangu uweze kwenda. Aliniambia Enoki una kipaji na Enoki unaimba vizuri. Isipokuwa watu wanaamini wewe kwenye pia unaimba bass tu. Unajua unaweza kufanya na design nyingine ya muziki. Nikamwambia ni kweli boss, naweza kufanya design yoyote ya muziki, lakini bado sijapata namna ya kuweza kuwasilisha vyema muziki wangu baada ya Moto kuseparate. Akaniambia haina shida, naomba tuonane siku fulani, ukija tukae chini na imani tumalize kila kitu. Na imani hiyo vitu vyote unavyozungumza viko ndani yangu mimi au viko chini yangu, naweza kuvifanya na naweza nikafanya kila kitu ambacho wewe unachokihitaji kwenye muziki wako na vitu vyako vikaenda vizuri. Nikamwambia sawa boss. Nikamwacha mimi nikaondoka zangu. Baada ya siku 3 aliniita. Umeona, nikafika ofisini. Nafika ofisini na naongea naye, ananiambia kuna mtu nimemwelezea jambo lako, akaniambia bwana natamani nimtaje lakini wacha nimuhifadhi. Akanambia nimemwambia mtu fulani kuhusiana na jambo lako, anasema atakusimamia yeye, atasimamia yeye, yeye anaweza akafanya kila kitu kuhusu wewe. Na wakati huyo mtu ananiona ninavyohasulia mziki wangu, hana muda. Na hata ikimwambia bana, nina project yangu inaomba ufanye 1 2 3, anasema haina shida, hiyo tutafanya kesho. Ukimpigia simu, poa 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 poa, kuna watu wanakutafuta, tutakuunganisha kwenye show fulani. Sio show, mimi nahitaji 1 2 3. Mimi mwenyewe utanipa show sasa hivi itanisaidia, nitapata hela muda huo, lakini mimi kupitia huu muziki wangu utanipa kazi za kila siku ambazo mimi mwenyewe nitajiendeshea. Siwezi kumpigia mtu simu kwamba bana nimekwama sehemu fulani. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo mimi mwenyewe pia vimenifanya nijisikie sana vibaya kwenye huu muziki ambao unaofanya, ndio maana nimeingia huku Kenya. So msinione tu kwamba nipo Kenya mkasema ah, jamaa ameenda Kenya kwa sababu tu amehama taifa. Sijahama taifa, lakini isipokuwa muziki wangu nauhamisha kupeleka eneo lolote, nikiona hapa pana manufaa, hapa na hivi na hivi na hivi. Nyumbani napapenda sana, na muziki wangu natamani huo muziki wa worldwide. Napenda muziki wangu wa East Africa nzima wajue Enock Bella ni mwanamuziki wa design gani. Na wananijua kwamba East Africa nzima wanajua kwamba Enock Bella ni nani, anafanya nini. So naweza nikaenda kupiga show nchi yoyote, Rwanda, Burundi, Kongo, Mozambiki, Malawi, popote naweza nikaenda kufanya na watu wakasupport muziki wangu na wananijua vizuri. Lakini kikubwa ninachokizungumzia kwamba ni namna gani pushing ya muziki wangu iweze kuonekana.
Yes, my brother Enoch, tunafahamu kwamba umeachia ngoma yako inaitwa Naogopa. Tunatamani tusikie feedback, mapokezi yamekuwaje kutokea Tanzania, lakini pia kwa upande huo wa Kenya.
Watu wameipokeaje hiyo ngoma yako? Lakini kama umepata nafasi ya kusikiliza vizuri hiyo ngoma mtazamaji, kuna namna nyuma kuna kama back vocals fulani hivi kama za Mbosso, kama Aslay. Watu wengi tunajichanganya hapa, tunajiuliza ni nani, ni Mbosso ama ni Aslay? As long as tuko na my brother hapa Enoch Bella, tuambie mzee wangu, huyo ambaye tunamsikia kwenye hizo back vocals ya huko nyuma kwenye hiyo ngoma ya Naogopa ni nani kaka? Ni Mbosso ama Aslay?
Kwenye ngoma yangu cha kwanza sitaki niliambiwa, nakumbuka boss alinifuata DM na akanambia nisimzungumzie, umeona? Nisimzungumzie kwenye media, yani nisiwe namzungumzia yeye. Umeona? Kwa hiyo natamani niseme vitu vingi kwenye wimbo wangu Naogopa, lakini nashindwa kusema kwa sababu niliambiwa pia nisimzungumzie. Kwa hiyo hata mimi pia siwezi kumzungumzia. Sitaki tuzungumzie yeye. Na tuzungumzie tu actual Naogopa. Naogopa ni muziki mzuri. Naogopa ni muziki ambao umegusa kwenye nyanja tofauti tofauti. Ndio kwenye hisia za kimapenzi ndio umetawala, lakini ukiusikiliza muziki wangu ni muziki ambao unamfundisha mtu. Si unaelewa? Ndio ni mapenzi lakini yenye uoga ndani yake na yenye kukufanya pia ukawa na furaha ndani yayo hayo mapenzi ambayo mimi nimeimba. Kwa hiyo Naogopa na vitu vingi sana. Lakini ukisema Aslay hayupo kwenye, hayupo. Aslay hayupo kwenye wimbo wangu Naogopa. Hayupo. Hayupo hata kidogo. Kwa hiyo huyo tusizungumzie, lakini nitamani tumzungumzie ndugu yangu huyu mwingine, lakini tusizungumzie kwa sababu yeye pia alisema nisiwe namzungumzia. Kwa hiyo hiyo tunaifunga hivyo. Naogopa ni wimbo mzuri na wimbo mtamu na ni wimbo ambao unasikilizika na kila mtu. Kikubwa watazamaji wote wa Refresh na wadau wote wa muziki na wote ambao mnamtazama Enock Bella, bado mimi nahitaji support kubwa na bado mimi ni Mtanzania mwenzenu ambaye nahitaji sana support. Kikubwa kinachonifanya mpaka kuhama kutoka taifa moja kwenda taifa lingine kusafirisha muziki ni project za kimuziki, na nahitaji tu muziki wangu uendelee kugrow na uendelee kukua na uendelee kuinuka. Nimerelease wimbo Naogopa, kwa hiyo kikubwa nahitaji support pia kwenye wimbo Naogopa. Na pia nahitaji pia tarehe 2 ya mwezi ambao unaokuja, tarehe 2 ya mwezi unaokuja ni tarehe ambayo naenda kurelease project nyingine. Project hiyo inaitwa Mwantumu. Mwantumu ndio project ambayo naenda kureleasiwa tarehe 2. Ni project nzuri, ni project yenye ujumbe ambao umebeba kwenye Mwantumu sio mapenzi. Si mnaelewa? Maana kuna mtu anaweza kusikia bwana umemuimba Asha. Sasa umemuimba Nezi, sasa imba sasa haya mtaje. Sasa humu tunapomtaja Mwantumu, tunamtaja Mwantumu kama ni sehemu moja ya message. Yaani Mwantumu ni message ambayo sasa hiyo message lazima idhihirike imehusiana na nini hiyo message. Kwa hiyo Mwantumu ni ngoma kali sana, ni ngoma yenye ujumbe mzuri sana, ni ngoma ambayo imetawala vibweka sana. So hata video yake pia itawafurahisha sana, itawafurahisha sana. Ina muonekano tofauti tofauti, maudhui tofauti tofauti. Ni wimbo mzuri, wimbo noma sana na wimbo mkubwa ambao pia kaufanya producer Mani Mani ambao nipo naye hapa Nairobi na anafanya kazi nzuri na anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi sana yenye mashabiki zangu ambao muda mrefu mlikaa mkasubiri sana muziki wangu, mtaona vitu vingi. Na Mwantumu haitokaa sana, itaenda tu kidogo, itakaka kidogo, itakuja video nyingine, itakuja ngoma nyingine. Kwa hiyo hizi ngoma mbili, Mwantumu na hiyo ngoma nyingine ambayo inafuata, ni ngoma ambazo zitakuwa zinafuatana kidogo kwa sababu ya time, hataki tena kuweza kukaa tena hiyo time. Tumetulia hivi kwenye wimbo wa Wanaogopa kwa sababu pia kuna watu bado walikuwa hawajaamini kwamba mimi nimerelease, bado hawajaamini kwamba Enock release kazi mpya, ndio maana nimepata time ya kuweza kuaminisha watu na pia kuweza kuwafungua watu macho kama alikuwa bado macho yamefumba kwamba Enock anaona bado ni kiza haja release ngoma. Kwa hiyo hii kidogo nimeweza kurudisha tena. Kwa kikubwa ni hivyo, nashukuru.